Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you.
Kwa sababu hajakupenda wewe.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa na ulichokizungumza kiko sahihi kwa upande wako. Lakini mjomba, mimi nafikiri unatambua maumivu ya mapenzi na hasa mtu ukimpenda. Mjomba, mimi naumia sana na si rahisi hivyo kama unavyofikiria ama unavyodhani pia. Itanichukulia vigumu sana mimi kumsahau yule Wandema kwa sababu nampenda sana. Unajua jinsi gani maumivu ya mapenzi yanavyouma mjomba. Naumia sana kwenye nafsi yangu, ila wewe hujui tu. Mimi ndo mwenye maumivu. Nampenda sana yule mwanamke.
Natambua mjomba, natambua. Mara kadha wa kadha huwa unaniambia kwamba kuna binti ambaye huwa anampenda sana, na bila shaka binti mwenyewe ndio yule. Sasa mapenzi huwa yana riziki. Sasa inaonekana riziki yako wewe kwa yule binti haipo mjomba, hupaswi kulazimisha. Lakini mapenzi ni kama maji vile, hufuata mkondo, kwa maana wawili wanaopendana lazima watafuatana na kuelewana. Sasa mjomba, hupaswi kulazimisha pale riziki yako hakuna. Kama kuna mtu mwingine yule binti anampenda, mwachie, mpe nafasi, usiwe binafsi kuiangalia nafsi yako tu, angalia na nafsi yake pia. Kuna mwingine anampenda, mwache. Wewe tafuta mtu mwingine utakayempata, atakayekupenda mjomba. Usilazimishe mapenzi.
Ni ngumu kidogo, lakini hakuna jinsi, nitafanyaje tena mjomba? Na kiukweli leo umenithibitishia kwa nini ulichagua kuwa mwalimu. Karibu sana mjomba.
Asante sana mjomba.
Karibu sana.
Wewe ndo langu jua, gizani umenitoa, madhaifu yangu ushayajua, ndo maana unaniona.
Madam, kuna habari njema nimekuletea leo. Unakumbuka siku zile tulivyoenda kwa kina Wandema? Kuna bro mmoja tulipishana naye pale, sijui unamkumbuka. Umkumbuki kweli bosi?
Nishamkumbuka. Jamaa mmoja mnene hivi, mweusi kama gorila. Nishamkumbuka.
Nataka nishangae bosi, kweli usimkumbuke.
Kuna nini juu yake?
Jinsi tulivyomfikiria au tulivyomzania tofauti. Yule sio mwanafamilia.
Yaani hapo tu Kai, hapo tu ndo tunashindwa kuelewana. Kai, kwa nini unielewi? Yaani ninajaribu kukuwekea mipango ikae sawa, baba unaipangua kweli. Kweli Kai bei, Kai bei, Kai bei. Nisikilize bwana. Wewe ulikuwa una kila sababu ya kukataa. Wewe Wandema anakuambia nipeleke kwenu na wewe unakubali. Wakati unajua kabisa ukienda kule hakuna kitakachotokea zaidi ya ugomvi na mama. Nimekupa ile akili Kai, lakini sio kumkubalia, wewe ungekataa. Ah! Alo hapo Kai umetoa manyoya hapo. Bonge la nyoya hilo. Okay. Sasa nisikilize. Mimi mbinu hazijaniisha. Mafaili yangu ndo kwanza yanafunguka. Sisi watu wa science na history and geography chemists, katika makompyuta yetu watu tunahifadhi material mengi. Sasa ninakuomba katika hili unisikilize kwa umakini. Unanisikia Kai? Shushu. Unambwelo. Ni hivi. Mimi ninachoona hapa tutoke mimi na wewe twende kwa kina Wandema. Twende kwa kina Wandema tukaonana naye sura kwa sura, face to face, ngadu kwa ngadu. Unajua ile ile kwamba shushu. Wandema anaitikia unambwela. Hai hai.
Sio rahisi kama unavyofikiria Kilamba. Hiyo itakuwa ngumu sana. Kwa mara ya mwisho aliyotokea baina yangu na Wandema, sidhani kama atanipokea tena na atanikubali. Kilamba, nishaharibu. Kila kitu kishafeli hapa.
Kuharibu vipi Kai? Nimekwambia hivi, mimi siwezi kukubali kuona Wandema na we mnatengana. Mimi rafiki yako.
Na ninayahusudu sana mapenzi yenu kwa sababu nyinyi watu ambao mmechaguana, yani mmejitenga. Yaani kama ni pepo nyinyi mna pepo yenu. Mnanielewa? Sasa siwezi kuona mapenzi yako yanaharibika, mimi rafiki yako nipo. Mimi nitapambana mvua jua kuhakikisha kwamba wewe na Wandema mnakuwa sawa. Unanisikia? Usinipinge katika hili. Usinipinge Kai.
Kilamba, naona unaelewe. Nishakwambia kwa kilichotokea nyumbani pale. Wandema mimi ashanikataa mazima. Sidhani kama atanipenda tena maishani mwake. Game over ndugu yangu.
Unasemaje Kai? Unasemaje? Naomba nizimie.
Kilamba!
Nilichogundua yule ni mmoja wapo katika wanaompenda Wandema kama mwanao Kai.
Kwa hiyo uko na wazo gani Kipara?
Nilichokuwa nafikiria mimi bosi anaweza akatusaidia kusambaratisha penzi la Kai na Wandema. Au unaonaje?
Ah, safi sana Kipara. Sijawaza kabisa kama ungekuwa na mawazo mazuri kama hayo. Umenipa jambo kubwa sana. Nampataje huyo kijana?
Au kijana anapatikana.
Kwa unaweza ukanipeleka huko kwao.
Sawa.
Nipe dakika 5.
Kilamba! Wewe!
Huyu vipi?
Hamna shemeji. Amekafirika tu.
Vipi mganga? Vipi kipenzi changu? Imekuwaje tena? Nenda ndani bwana, tunaongea na Kai.
Ndani tena mimi ndo naondoka hivi.
Ah, unaondoka vipi wakati tulikuwa tunaongea masiala jamani? Somoe, mbona hivyo? Ah, Somoe. Somoe, usiku mrefu mama, usiku mrefu. Somoe, usifanye hivyo jamani, usiku mrefu. Mimi nikilala mwenyewe saa nyingine naota mandoto ya ajabu. Ndani humu kuna panya, hawa panya utawapa nafasi? Hanyi panya furahini basi. Ah. Sasa tunafanyaje Somoe? Eti Somoe. Ah. Tunafanyaje Kai?
Tunafanyaje nini bwana Kilamba? Nishakwambia mara ngapi utaki kunielewa. Maji yashamwagika payazoleki na hiyo mbinu unataka tuifanye, mimi sidhani kaitawezekana. No way.
Hapa nikwambie, mimi na wewe hakuna kuchelewa. Sio, unanielewa? Mimi na wewe tutatoa miguu yetu hapa mpaka kwa kina Wandema. Unanielewa? Hiyo haina kufeli hiyo baba. Hiyo baba, iwe mvua iwe jua, Wandema lazima awe wa kwetu, sawa eh? Shushu! Sema shushu.
Sure.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Madam, kama tulivyoongea, kwa bro huyu ndio yule ambaye atakayefanya kazi yetu.
Nashukuru kukufahamu. Sijui unanikumbuka.
Ya, sura yako sio ngeni kwangu. Nakufahamu.
Nashukuru sana. Nafikiri kila kitu mshaongea na Bwana Kipara.
Labda kama kuna cha kujazia mnaweza mkanishibisha.
Bro, si tulishaongea kila kitu eh? Kwa kama watoto wa shule tena tunarudia rudia kitu hiko hiko kimoja. Kweli? Sawa. Iko hivi. Nia yetu na mazumuni yetu ni kutaka kusambaratisha penzi la Kai na Wandema.
Kiukweli dada, hii kazi ambayo umenigea ni ngumu sana, na sijawahi kufikiria kufanya kazi ngumu kiasi hichi. Alafu isitoshe dada, wewe Kai si mwanao. Sasa unaanzaje kumwachanisha na penzi la mwanamke ambaye anamuhitaji, anampenda na malengo naye?
Huoni kama unakosea? Na si kukosea tu peke yake, unamkosea mpaka Mungu.
Hivi wewe Sania, unaweza kuniambia ni kitu gani kimekuleta nyumbani kwetu? Yaani wewe shetani hujachoka tu, umenifuata mpaka huku kwenye pepo yangu. Unajisikiaje labda?
Surprise Pinky. Shetani, nimekuja kwenu, nimekuja kwenye pepo yako, si ndio? Kwa taarifa yako tu fupi, hapa kwenu nipo na nitaendelea kuwepo kwa sababu mimi ni wifi yako.
Ni kweli unavyosema, ila mimi nasisitiza tu, sitaki kumuona Kai na Wandema. Kwa unataka kuniambia wewe humpendi Wandema? Najua unampenda sana Wandema, isipokuwa ni kipato tu ndo huna. Ila kwangu mimi nafikiri kila kitu kwako kitakaa sawa na utamtunza Wandema kwa wakati.
Sawa, mimi nimekuelewa madam, na nimekuelewa vizuri sana. Kwa akili haraka haraka nimejaribu kufikiria, mimi niko tayari kuifanya hii kazi kwa sababu pia nampenda sana Wandema. Ila mimi nilikuwa na ombi moja tu kutoka kwako. Naomba unihakikishie ulinzi wangu utakuwa salama kwa namna gani? Maana mimi sitohitaji Wandema afahamu chochote kuhusiana na hii issue ambayo mimi naifanya. Tafadhali nakuomba, sitaki Wandema hajui chochote kile.
Na kitu usichokijua, umepata bahati kubwa sana kuongea na mimi. Na ni watu wengi sana wanatamani kuongea na mimi lakini hawanipati kwa muda. Bwana Kipara,
Ndio madam.
naomba utampatia pesa yoyote ambayo atakayohitaji na hakikisha ana mawasiliano ili tumpate kwa wakati.
Sawa. Una simu?
Simu ninayo, sema tu kama kuna hivyo vivocha vocha. Sawa, itakuwa nzuri zaidi madam.
Okay. Sawa.
Mimi ni wifi yako, yaani ukae ukijua hilo. Alafu unavotoa mguu wako hapa kuingia katika kile kizingiti, ufyate huo mdomo wako ufunge. Hata siku moja usije ukalopoka kwamba mimi nawe tunajuana. Mabifu yetu mimi na wewe ni huko chuo. Kama unataka kuyaendeleza hapa na hayo mabifu yetu ya huko chuo, ukitaka yaendelee basi yaendelee kimya kimya. Fanya kama unijui, fanya kama hujawahi kuniona kwenye uso wako, sawa? Alafu ukijitia kimbelembele ukafyatua huo mdomo wako na kuongea chochote, nitamwambia mamako kila kitu kuhusu wewe. Nadhani umenielewa. Humu ndani uniheshimu mimi kama wifi yako. Sawa Pinky? Oh, by the way, karibu sana nyumbani kwetu.
Hebu achia begi langu.
Tumia muda mwingine tena kupoteza. Hii ni nafasi yako. Unanisikia sijui? Yaani kama ni mpira hapa dakika 90. Haya, nenda kule.
Kilamba. Sasa nitaendaje pale wakati shangazi yake ashaniambia nisikanyage kabisa hapa? Mimi nitaendaje sasa pale?
Oho, ushaanza sasa. Wewe unataka kutoa manyoya hadharani hapa. Unasikia Kai? Wewe shangazi yake anakuzuia nini? Kai, haya ni mapenzi. Una kila sababu ya kuhakikisha kwamba Wandema anaishi katika upendo wako. Na nikwambie Kai, mapenzi yana changamoto, yana ugumu. Unachotakiwa ni kwenda kumwambia ukweli tu Wandema kwamba lilikuwa kusudio zuri tu la wewe kumpeleka nyumbani. Lengo ni kulinda upendo wenu ili usigawanyike. Hukuwa na nia mbaya hata kidogo. Sasa ukijipa nafasi ya uoga Kai, na ukadhamiria kabisa kuogopa, huyu Wandema tutamkosa.
Mimi naona haiwezekani. Maana bado najiuliza nitaanzaje anzaje? Nitaanzia wapi? Sasa Kilamba, naomba unisaidie kwenye hili. Kwa nini wewe usiende pale kwa niaba yangu ukajielezea?
Yaani Kai, hapo sasa mimi ndo unaponichanganya. Wewe unataka kutoa vitu ambavyo havina hata msingi. Vipi baba? Eh? Shushu! Unambwela! Hey ho!
Umeona sasa? Mimi nilikwambia haya yote unataka wewe, tunafanyaje sasa?
JP Records. Isipuguza, nimekubali kuwa mtumwa kwako, kwako peke yako, ukakubali mimi wako leo mpaka kesho. Hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi. Tulipotoka ni mbali, sio kitoto, tumevuka karaha na nyingi chuki. Oh my love, toka uondoke mimi nimekuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my baby, toka unitenge mimi mwenzako sijiwezi, kichwani mwangu nimejawa na stresi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Wewe ndo langu jua, gizani umenitoa, madhaifu yangu ushayajua, Ndo maana unanionea. Hapo nyuma ulinipenda nkakupenda mie, yani tulipendana, leo umeamua kunitenda mie, namuachia Maula, natoka uondoke, mimi nimekuwa mrevi, nguo zangu hata kufua siwezi, nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my baby, toka unitenge mimi mwenzako sijiwezi, kichwani mwangu nimejawa na stresi, nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you. Siku hizi wananiita mental for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you. Yote kwa sababu yako, for you my baby, for you.